Wakati Chadema ikitarajiwa kuzindua mikutano ya hadhara Januari 21 ya mwaka huu, viongozi wake walioko nje ya nchi Tundu Lissu, Godbless Lema na Ezekiel Wenje wanatarajiwa kuwa miongoni mwa washiriki katika mikutano hiyo, gazeti la Mwananchi limedokeza. Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara yupo Ubelgiji na Lema mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini ambaye kwa sasa anaishi Canada, huku Wenje akiwa nchini Marekani, na wote kwa pamoja waliondoka nchini wakihofia usalama wao baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Katika uchaguzi huo, Lissu alikuwa mgombea urais akichuana na mgombea wa CCM marehemu Magufuli ambaye aliibuka mshindi, huku Lema akishindwa kutetea ubunge wake wa Arusha mjini dhidi ya Mrisho Gambo wa CCM. Taarifa za Lissu na Lema kurejea nchini zimedokezwa na chanzo cha gazeti la Mwananchi ndani ya kamati kuu ya Chadema iliyoketi hivi karibuni wa Lissu na Lema watakuwa nchini kabla ya Januari 21 mwaka huu. Chanzo hicho kilisema kikao cha kamati kuu kilichofanyika kwa njia ya mtandao Januari 5 mwaka huu kupokea taarifa ya maridhiano baina ya CCM, serikali na Chadema pamoja na mambo mengine kilazimia wanasiasa hao warejee nchini. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.